Wa indahum, na watakuwa nao qasiratu tarfi, wafupisha mitazamo, ainun, wazuri wazuri, wafupisha mitazamo, wanawake wanaofupisha mtazamo, wazuri wazuri, wafupisha mtazamo. Maana yake nini? Hawakitizami kitu kwa muda mrefu, wana haya nyingi. Sio wanawake wa leo, unapanda ile daladala kwamba anko ujambo, alafu anaanza kukutizama wewe kutoka juu mpaka chini, vipi salama, alafu hapo katikati ndo anapeleka macho moja kwa moja kwa darubini kwenye sehemu leo sheheni mzigo, vipi we salama, anakutazama. Hawana haya. Lakini wa huko wafupisha mtazamo, wana haya, hakutizami mara mbili, kila wakati anatazama chini, anasugua miguu tu, haya zimemjaa. Lakini unajua mwanamke akiwa na haya nyingi maana yake nini? Sisemi maneno haya, mtajaza nyewe watu wazima, eh? Wewe ndo mtamu kuliko wale waliokuwa hawana nini? Hawana haya. Qasiratu tarfi, wenye haya ndo maana yake. Wafupisha mtazamo maana yake wanawake wenye nini? Wenye haya. Ainun, wazuri wazuri. Uzuri tena usipime wewe, kuanzia nywele, kichwa, shingo, masikio, macho, pua, midomo. Nikisema huko tena itakuwa si mawaidha, watu wasema Sheikh Msabah sasa anazungumzia mambo mengine. Ndio ile shingo feni, macho balbu, eh? Masikio propela, eh? Mdomo sponchi, mawe barafu, ndio mambo kama hayo. Meno barafu, eh? Ainun, wazuri wazuri kwa kila namna, wameumbika vizuri, viuno vyao namba 4 na namna kama hiyo, eh? Kitanda 4 kwa 4 au 6 kwa 6 mzee. Ainun, wazuri wazuri. Kaannaunna, kwa sababu naye Mwenyezi Mungu hataki kufungua sana, anataka tufahamu kutakuwa na uzuri huko. Sasa tufanye kazi ya kwenda kugundua uzuri wa aina gani. Kaannahunna, kama kwamba hao wanawake baidhun maknunun, ni yai lililohifadhiwa, yai lililohifadhiwa, limefunikwa vizuri, limehifadhiwa yai barabara kabisa. Basi kama mayai yaliyohifadhiwa. Tena sasa hapo hataki kwenda ndani zaidi, mayai yaliyohifadhiwa ni vipi, eh? Kayatafute mwenyewe mayai yaliyohifadhiwa. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin, basi watasogeleana baadhi yao baadhi yao, yatasaaluna, wanaulizana. Tuweke kitu hapa, tutakuja kuanza hapo. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, tuanze tumalize. Fa kaannahunna baydhun maknun, kama kwamba wao ni yai au mayai yaliyohifadhiwa mazuri safi kabisa. Na Waarabu tangu zamani yai walikuwa wanalifumbia kwa mwanamke. Mwanamke mzuri anaitwa yai. Sisi huku kwetu sisi yai manake ni mtu legelege, laini laini. Ah, huyu mayai huyu, eh? Akipata msukosuko kidogo anavunjika.